Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wazakatonge. Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 3 siku ipo kwa hewa.
Ilifika mwezi wa 4, mwezi wa 5 ule mama akawa anawekezwa hela, yani hela nyingi, hela ndefu.
Anawekeza, sijakuelewa.
Anawekezewa yani kwenye Ehe, anawekewa hela.
Ah, yani yeye kama kijumbe.
Mama Abduli shika hizo. Jina soma Majoi hapo, Mama Abduli. Mama Abduli hela hizi hapa. Shangaza wanaweka.
Wanaweka Hiyo mwaka jana hiyo. Mwaka juzi.
Mwaka jana.
Mwaka jana mwezi wa 5.
Ilikuwa mwezi wa 4.
Wa 4.
Baada ya matokeo kutoka, maana shule silifunga mwezi wa 3 sijui. Mwezi wa 4 tukawa tunaendelea shule. Mama Abduli shika hiki, Mama Abduli shika hiki. Mama baadaye kuna hela zikawa zinaibiwa. Hiyo siku mimi nipo shule kwanza. Hela ikaibiwa 30.
Ndani.
Ndani. Mimi sipo shule, sipo nyumbani hapo, nipo shule. Alikuta mkoba umetupwa nguo. Alafu hela hazipo. Aisee. Mama akasema ni nani huyu? Sasa katika kufuatilia akajua mimi nimekuja, nimerudi nyumbani. Sija, maana mlango wangu wa chumbani kwangu nilikuwa naufunga. Akajua nimevua nguo, nimechukua zile hela, nimetenda. Muda huo anataka akachume fimbo, yani kwanza alishachuma fimbo ndefu, akaandaa na mkanda. Akakuta mimi naingia. Akamwambia mama, vipi mikanda hii? Abduli kashaenda kuogelea nini? Akasema pumbavu, ni siuelewi ulichofanya. Akaniambia mwanangu, mimi kuna sehemu naenda. Akikuuliza bibi yako sema nimeenda da. Unasikia? Akasema haya. Siku ya kwanza kaondoka hiyo.
Hapo nyumbani umebakiwa na baba au na nani? Na madogo.
Mimi baba na madogo.
Alikuwaga akasema mimi kuna sehemu
naenda, lakini watu wakikuuliza sema nimeenda da kwa bibi yako sijui. Akasema haya. Akaondoka kweli siku ya kwanza, ya pili, ya tatu nikaona huyo hapo. Kaja na mafurushi, yani kaja na fungashio lipo hapa. Nikajua zawadi bwana. Kumbe sielewi. Alikuja tu na glasi, ile box la glasi. Akaliweka pale, afu vile vingine akaja chumbani kwangu. Akaviweka sijui huko uvunguni mwa kitanda, akasema Joy, kuna vitu nimeviweka hapo. Viatu vyako, sendo zako zote, raba zako zote weka hapa. Unavovaa usiangalie nyuma. Wewe vaa tu, valia hivi afu tembea. Ukija kuangalia siku utaona. Mimi mangama.
Joy, mbona sijakuelewa? Yaani kwamba hebu nisimulie vizuri hapo.
Yaani kuna vitu vilikuja.
Yale mavitu aliyoyaleta mengi. Kwenye lile Shangazi kaja lile.
Kwenye lile fungashio. Sio shangazi, fungashio mkubwa mkubwa hivyo.
Mkubwa mkubwa.
Akatoa box la glass.
Kutoka kwenye ile?
Kwenye ule mfuko akaweka mezani.
Mezani.
Alafu vile vitu vingine vilivyobaki Chumbani kwangu.
vilivyobaki akaleta chumbani kwako. Chini ya uvungu.
Wa kitanda changu. Akaniwekea mle. Akaniwekea mle akasema nimempata naibaga hela. Nikasema nani? Akasema sio wewe. Nikasema unaota nini? Ipo sana naota, si kweli wewe ndio unaibaga hela. Nikasema ukinipatia kithibitisho kimoja tu mimi nakupa hela. Ipo ai, so unaona unavyobebaga. Akasema bwana hamna, mimi nimejua sijui anabebaga hela babako. Akanisimulia, akaniambia mwanangu.
Simulia alisema.
Sasa ndo nataka nianze.
Okay.
Akaniambia hivi mwanangu, mimi hapa. Kwanza hapo hakuniambia. Nimekumbuka. Akaniambia bwana kuna mtu tu anabeba, unaona? Akanyamaza. Ikapita siku ya kwanza. Kila nikiingia kule ndani kuna roho inaniambia inama angalia bwana. Hey, kweli uvumilivu kanishinda.
Na alikwambia usije ukainama kuangalia kule chini.
Mimi niliangalia.
Ukafunua.
Nikafunua, nikaona madawadawa kwenye machupa. Nikaona vitu vingi tu. Nikamwambia mama kule chini ya kitanda umeniwekea mimi nini? Nikija kufa. Pumbavu sasa usiangalie. Nikasema mimi niliona naogopa.
Unapata wengi.
Naogopa. Yaani naona kama yani sielewi. Hapo.
Yaani ni watoto. Sisi tulikuwa tunapika mawe, wale wazazi wanatupikia mawe. Anasema msifungue, hatufunui, tunajua nyama kumbe mawe. Wala kidogo mtoto wewe sema Hasani ningekufa. Haya, ndio hivyo. Hiyo siku aliumwa mama, aliumwa.
Siku uliyofunua yeye.
Siku hizo nyingine nyingine. Aliumwa, yani aliumwa mpaka homa imefika juu, yani imefika mwishoni. Mimi hiyo kuna hilo wiki sikuenda shule. Maana ibidi namuuguza, namuandalia.
Unamuuguza.
Yani alikuwa amelala tu. Analala, unamwamsha, namsaidia, nampeleka hadi bafuni, anaenda naoga, namsubiri. Anatoka. Tena naenda naye namlaza, nampikia uji. Uji wa chumvi hapo. Yani mama hadi alifilisika mpaka tukawa tunakunywa uji wa chumvi. Yupo mama tunarudi mle mle kuusa bala. Kunywa uji wa chumvi. Baba yani hata shilingi 100 kutoa ya kumpatia mama hela. Akanunue dawa. Ndo hapo mama akaonaga sijui limembana kumbana. Akaanza kuongea, mwanangu we, mimi ipo siku nitakuja kufa. Mama, utakuja kufa? Si ufage. Ukifa tunakula hali tunakuzika tunakula hali, si unajua vile utani utani. Akasema mimi nikija kufa nyinyi mtalilia hadi vimti. Mimi nikaona ananichanganya.
Story nyingi.
Story nyingi. Nikaona ananichanganya yani kichwani humu mkao mna makorokoro mengi. Nikasema kufa. Kwani kufa kwa wewe unapenda kufa? Hivyo maana kwa hali hii sijui ni nini. Akasema wewe haufi bana. Akasema haya. Baba akaja hiyo siku. Nipo na mimi pale pale. Akaja akumwachia hela hata yani akumwachia mama hela. Alafu alikuwa ameshinda kwenye kubeti, sijui anakobeti, alikuwa ameshinda 500,000. Na kwenye redio tulikuwa tunasikia naongea ni alafu mama Mama anakuja kumuuliza akasema mimi sina hela.
Ameshinda.
Mama kamaindi sijui mimi sile. Nikamwambia mama achana naye. Ametoka hivi akamkuta baba anaagiza chips, mayai sijui na soda. Alafu hapo mama hajala tangu anywage uji.
Hivi Joy, kwa nini mama alifilisika mwanzoni? Nini kilitokea?
Yaani alivyofilisika.
Ni kwa sababu gani? Sasa alikuwa anafanya biashara fresh, anayo mamilioni 2, ana 500,000, ana nini kilitokea akafilisika?
Sasa alikuwa ana zile hela zikiibwa, ina maana yeye ndo anafidia. Anafidia za kwake.
Na iko siku alikuchana akakwambia hela alikuwa anaiba babako.
Yani ndio hiyo siku ambayo nilikuwa nimerudi shule. Ilikuwa Jumamosi. Ndio hiyo siku ambayo anaondoka.
Siku anayosepa sasa. Baada ya kuwa amepata ule mtaji 300,000, akauzauza kidogo. Siku hiyo ndo akanunua.
Yani aliondoka kiutani, yani Yani aliondoka kama anarudi.
Kama anarudi hivi.
Kumbe tulikuwa nimeenda shuleni. Hiyo leo siku hiyo ikawa inaniuma. Kamwambia Malina, mbona sielewi leo inaniuma? Akasema mamako atakuwa ameokota hela. Akasema sawa. Utani hivyo hivyo. Lakini mimi nikaona roho yangu bado yani inaniuma, yani nikasema Malina kuna kitu. Akasema hamna kitu chochote. Wewe hata usijali, utani tu. Hakuna kitu kinachotokea. Nikarudi nyumbani. Kuta mziki mkubwa yani afu sio kawaida. Akasema mama, naingia hivi mama amekaa hivi alikuwa anaongea na simu. Alivyoniona mimi akaficha, akakata, nitakupigia baadaye. Akakata kaeka chini. Akasema mbona unajiogopa? Usinifuatilie. Au muda mwingine wakati tulikuwa tunaongea napiga story vizuri, asipokasirika napiga story vizuri tu. Mama, mama, kwani umekuwa hivi? Akasema nimekuwa aje, akabadilisha nguo. Nikaenda kabadilisha nguo. Akasema kuna nini? Akasema hakuna kitu. Akasema kwa hata mjapika hata chakula hamjaniwekea. Hivyo tukuwekea una shida gani yani wewe? Tukuwekee mpaka uwe nani kwanza? Akasema sawa. Nikaenda zangu kwa shangazi mle mle ndani. Wanakaa hivi chumba cha pembeni. Nikamwambia shangazi, mimi njaa inaniuma. Nimerudi shuleni mama hajanipikia. Akasema sasa unataka ule? Nikasema mimi chochote hata kama kuna ugali wenyewe umebaki. Akasema mimi nakupatia hizi bagia ule, maana mimi hizi bagia nyingi. Afu za jana sijui kama zitauzika. Kwa kula tu hizo bagia. Akanipatia bagia 5. Pale kipindi kile ilikuwa 1000 hivyo, nini 200 200 hivyo. Akanipatia 5. Nikala, akaniambia he, naona umeanza kuwa omba omba, umeenda kuomba kwa majirani. Nikamwambia hamna mama. Mimi nimesema hamjapika, sasa mimi hapa nikianza napika nini? Akasema haya. Hiyo siku mama alifua nguo zote, hata mimi alinifulia, hajawahi kunifulia mimi mama nguo. Hata niuma hajawahi kunifulia. Lakini hiyo siku alifua nguo za baba, alifua nguo zake. Asubuhi hapo za kwake ndo zilikuwa za kwanza kufuliwa. Za baba, za kwangu, Za mdogo wangu, alichota maji, alideki, aliosha vyombo. Alifanya kila kazi, akaandaa mboga ya usiku. Mimi narudi yani, nikasema alisafisha hadi chumbani kwangu. Kweli kulikuwa kusafi, lakini nishangaa amesafisha, ametoa yale makorokoro yake yote kayatupa huko, sijui kayachoma. Mimi sielewi. Nikamwambia mama leo umejitahidi. Yaani umefanya hivi vyote? Yupo siku ngoja nife mtanikumbuka. Mimi akawa bado ananichanganya. Nikajaribu kushika simu yake. We! Alinifokea. Akaniambia shika simu yangu inakuhusu nini? Kwanza nenda kakae huko, mimi sitaki nenda kwa watoto wenzio. Mbona mimi mtoto wa kukaa na wewe? Mimi nikasema mama samahani, najua nimekukwaza. Nikaondoka zangu. Baadaye nikashangaa ananiita tena. Ameniita, Joy njoo nikutume. Akanituma kwa Mama Isam nikapelekea shilingi 30,000. Akasema nenda peleka. Nikaenda nikarudi nikakuta kajiandaa. Kaoga vizuri, akasema unaenda wapi? Akasema naenda kwenye harusi ya Mwakavindi. Akasema sawa, kadi mbona hukuniambia kama una kadi? Sasa nikwambia nini? Nikasema haya. Unaenda saa ngapi? Sio muda. Haya,